Nikasikia missionary tena akisema,
And missionary said,
mke anaambiwa amtii mumeo,
a wife is told to be submissive to the husband.
ambaye hilo ni ngumu kwangu,
And that's very hard to me.
ni ngumu kwangu.
It's very hard to me.
Nasema nitafanywa mjinga, nitafinyiliwa sana.
I say, I will be made a fool. I'll be made a fool.
Lakini missionary akanifundisha tena, akaniambia si kwamba mumeo ndiye anataka umsikie au mtii umheshimu.
But missionary taught me once again and told me, it's not the husband who wants you to hear him or submissiveness to him.
Hii ni amri ya Mungu.
This is the command of God.
Amen.
Amen.
Hii ni amri ya Mungu.
This is the command of God.
Usione washindana na mumeo ati ni maneno yake yeye, ni amri ya Mungu.
Don't think you're competing with your husband. That are his words. It's the command of God.
Na kama apenda Mungu, jaliwa kuwa hivi.
And if you love God, be enabled to be that way.
Kamuuliza kutii ni nini?
And I asked him, what's obedience?
Akaniambia kutii ni kitu kile ambacho mwenzako anakitaka na wewe hukitaki, inabidi utii.
And he told me submissiveness is doing that that your partner wants and you do not want it. It makes you to be submissive.
Oh, kutii.
Okay?